Makato ya mgao wa fedha katika sekta ya elimu, hasa mpango wa lishe kwa wanafunzi shuleni ya takriban bilioni 4.9 unapoendelea kuibua hisia mseto nchini. Baadhi ya wataalamu wa elimu wakionyesha wasiwasi kufuatia pendekezo hilo. Mtaalamu wa elimu Dr. Edward Nzinga amesema iwapo mpango wa lishe kwa wanafunzi utaondolewa, huenda idadi ya wanafunzi shuleni ikapungua, kwani lishe ilikuwa ikiwatia moyo wanafunzi kwenda shuleni.
Kwa hivyo masomo hii ya transition ikiwa sasa hii school feeding program ambao ilikuwa inafanywa sasa katika shule za msingi ina madhara yafuatayo. Kwanza kabisa kuna watoto ambao nyumbani hakuna chochote kile, na ingawaje wameenda kusoma, wanaenda hiyo shule kwa sababu watapata chakula cha pekee hiyo siku, na ikitangazwa sasa hakuna chakula, hiyo ndio mwisho wa huyo mtoto kwenda shule, kwa sababu itabidi aende mahali pengine kutafuta chakula.
Dr. Nzinga akisema kuna hofu ya viwango vya elimu kushuka nchini kwani wanafunzi walio na njaa hawezi kufuzu vyema masomoni, akisema ajenda ya serikali ya kufanikisha 100% wanafunzi wanaojiunga na shule za msingi na shule za upili huenda ikakosa kutimia.
Itakumbukwa kwamba kwa muda sasa kumekuwa na mchakato wa kuhakikisha kwamba kuna ile inatajwa kama 100% transition. Watoto wote ambao wanatoka shule ya primary ama shule ya msingi waende wote wafike mpaka shule ya sekondari. Inamaanisha hii chakula ina affect maisha kabisa, kwa sababu huyu mtoto akikosa kwenda shule atarudi kuwa chokora, na hata kama atarudi kuwa chokora ataenda kukaa nyumbani akafanye vibarua apate chakula. Kwa yule ambaye atajaribu pia kwenda hiyo shule hata concentrate.
Makadirio haya ya bajeti pia inapendekeza kupunguzwa kwa mgao wa ufadhili wa wanafunzi kwa vyuo vikuu almaarufu HELB. Dr. Nzinga akisema hatua hii itapunguza viwango vya wanafunzi watakaofaidika na fedha hizi, hivyo baadhi ya wanafunzi watakosa elimu kwani hutegemea pakubwa mgao wa HELB ili kulipia karo zao shuleni.
Wakati mtoto au mwanafunzi ana karo lakini ana barua ya HELB, huwa anakubaliwa kusoma. Barua tu kusema kwamba HELB wamekubali kumpea hii kiasi, hiyo tunachukuanga kama pesa. Sasa inamaanisha kwamba kiwango cha wanafunzi wale watapewa hiyo mikopo kimepungua because 3.6 billion ni pesa nyingi sana, na hiyo ni kila mwaka.
Isaac Musyoka, makala ya elimu na Undugu.